Serikali za kaunti hazitaruhusiwa kuandaa sherehe za Madaraka Day za mwaka huu.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho aliyekuwa kwenye shughuli za kukagua bustani ya Uhuru Gardens ambapo sherehe za 59 za maadhimisho ya sherehe hizo zitafanyika, amesema takriban watu 30,000 wataruhusiwa kuhudhuria sherehe hizo.
Matayarisho ya kuadhimisha sherehe za 59 za siku ya Madaraka yamepamba moto, huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuongoza maadhimisho hayo. Sherehe hizo zitakuwa za mwisho kuadhimishwa na serikali ya Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Kamati ya kitaifa ikiongozwa na katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho ilikuwa kwenye shughuli za kukagua eneo la maadhimisho hayo. Wakati wa shughuli hiyo kwenye bustani iliyozinduliwa kwa ukumbusho wa mashujaa waliopigania uhuru, Kibicho amesema ameridhika na maandalizi hayo.
We've had our meeting to just go through the check boxes, ticking them along the activities, and we are very happy as the celebrations committee because all that we have planned to do is on course and is being done.
Hata hivyo, amesema serikali za kaunti hazitaruhusiwa kuandaa sherehe za mwaka huu.
Broken our usual tradition where we would devolve this to the counties. We decided that this one is very important. We need to showcase some things from our military, from our security services, and therefore we agreed we hold it here at Uhuru Gardens.
Watu 30,000 wataruhusiwa kuhudhuria maadhimisho hayo. Bustani hiyo iko kwenye barabara kuu ya Lang'ata na imefanyiwa ukarabati na kufunguliwa kwa umma na vikosi vya wanajeshi wa Kenya KDF. Macho yote yatakuwa anamwangazia Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kuwaongoza Wakenya kuadhimisha siku ya madaraka ya mwaka huu, ikitiliwa maanani kwamba itakuwa ni madaraka ya mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta chini ya serikali ya Jubilee. Nikiripotia Darubini kutoka bustani la Uhuru jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.